Rogatus Hussein Mativila, mtendaji mkuu wa TANROADS. Tumekuja kutembelea mradi huu wa BRT2 ambao ni awamu ya pili ya BRT. BRT ya kwanza kama mnaweza mkakumbuka ilikuwa ni ile ya Morogoro Road kutoka Kimara hadi kule Feri. Sasa hii ni awamu ya pili ya mradi wa mabasi yaendayo kwa haraka. Kwa hiyo ni katika sehemu ya kutembelea kuona progress. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi pia ametujoin sisi, amekuja kutembelea aone kinachoendelea na maendeleo. Maendeleo kwa ujumla ya mradi wote wa BRT2 tumeshafika asilimia 47, na daraja kama daraja ambayo tunayajenga haya yameshafika asilimia 62, hili pamoja na la kule TIA. Kwa hiyo tunategemea madaraja kama haya yatakamilika mwishoni mwa mwaka huu. Kwa hiyo hata wakati tunajenga barabara za kule chini, magari yatakuwa yanapita huku juu. Na mradi kama mradi wote utakamilika mwezi wa tatu mwakani. Kwa hiyo BRT itaanza, BRT2, mabasi ya BRT ambayo iko connected na BRT1 yataanza kutumia pia BRT2 wakati kufikia Machi 2023. Kwa ujumla gharama ya huu mradi ni bilioni 217. Kwa hiyo mradi unaendelea vizuri, umechelewa kidogo lakini tutakamilisha mwezi wa tatu mwakani.
Madhumuni makubwa ya ziara yangu ni kuhakikisha kwamba ninawasukuma wakandarasi ili kazi hii imalizike haraka iwezekanavyo. Kama mnavyojua, alivyosema mtendaji mkuu wa TANROADS kwamba mradi huu unagharimu takriban shilingi bilioni 217, na nia kubwa ya mradi huu ni kuhakikisha kwamba tunapunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Hatua tuliofikia leo ni mzuri, lakini ninalotaka kuelekeza la msingi hapa tulipo, daraja hili hapa pana madaraja mawili, daraja moja hili na jingine litakuwa kule. Ile kule bado ndio nguzo zimeanza, lakini kazi haijaendelea. Lakini hili tunategemea litamalizika baada ya miezi mitatu, yaani mwisho tarehe 30 Mei daraja hili litakuwa limemalizika. Na nimeelekeza TANROADS na wakandarasi mara litapomalizika daraja hili tuweze kulifungua ili wananchi sasa waweze kufaidika, ili msongamano unaoendelea kwa kiasi kikubwa uweze kupungua. Na tukifanya hivyo, wananchi hawa wa Tanzania wataanza kuona faida kubwa ya kujenga hizi flyovers. Hilo ndio la kwanza. La pili, kama kawaida, kazi inaendelea. Ninaelekeza tena mkandarasi anafanya kazi nzuri pamoja na TANROADS wahakikishe kwamba value for money tunaiweka hapa tunaipata. Thamani ya pesa tunaweka mradi kwenye mradi huu tunaipata, na tutaipata tu kama tutamsimamia mkandarasi ipasavyo. Nimefarajika sana na consultant anafanya kazi mzuri na mkandarasi anafanya kazi mzuri. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja na tumsimamie mkandarasi kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kwa viwango tulivyokubaliana. Juzi tumefungua au tumeanzisha magari kupita kwenye daraja letu la Selander au Tanzanite. Na kwa kweli nimeshukuru sana, Watanzania wengi wamefurahi na daraja lile na wanaendelea kutumia vizuri. Lakini pia kulikuwa na clips nyingi ambazo ni kawaida na nimezipenda. Watu wana maoni mbalimbali, wengine wanasema kwa nini daraja lile pale Watanzania hawalipi? Kwa nini daraja la Kigamboni Watanzania wanalipa? Haya ni naomba niweke tu ufafanuzi clear. Kama nilivyosema, daraja la Tanzanite Watanzania hawalipi na hawatolipa kwa sababu daraja lile limejengwa kwa 100% pesa ya serikali. Pesa ni ya mkopo, masharti nafuu kutoka serikali ya Korea, lakini mkopo ni pesa ya serikali. Kwa sababu baada ya kukopa mwisho utalipa. Kwa daraja la Kigamboni utaratibu uliotumika ni tofauti. Pale serikali iliingia makubaliano na NSSF kwa ajili ya uwekezaji ule pale, na baada ya NSSF kuwekeza ile pesa lazima irudi, na ndio tukakubaliana kwamba pale daraja lile watu watalipa tozo ndogo ili waweze kuchangia katika kurejesha fedha iliyotumika na NSSF. Hiyo ndio utaratibu ule.